Sasa hivi angalia, yani ilipotokea kwa mkwaruzo Zanzibar, waziri wa mambo ya ndani alipokwenda kukutana na viongozi Zanzibar na mwakilishi wa ubalozi wa Marekani, mwakilishi wa ubalozi wa Uingereza, mwakilishi ubalozi wa Norway, wanatafuta nini humu? Kama unataka una mifugo hata mjini hapa, wewe kama huyu ana mifugo kidogo ana ahueni kuliko yule ambaye ana mifugo kabisa, si ndio bwana? Na huyo mwenye mifugo kwa sababu ya kuwa juu kidogo, hii inatia jeuri wakati mwingine. Hao wabara ambao wanasema kwamba hawa Wazanzibari bwana, yani tumewabeba, hebu tukae chini tuelezane hiyo hoja ya kumbeba mtu imetoka wapi? Sisi wote ni CCM na tukipoteza jimbo na wewe utapata. Kwa hiyo inawezekana wakamshawishi akakubali akaendelea kama ambavyo tuliona Igunga, yule alituliza. Vyombo vya habari mara nyingi ndio hata na Rwanda ndio vilisaidia katika watu kuchinjana.
Mtazamaji wa TV Sibuka, karibu tena katika kipindi cha Hoja Mwalimu Lwaitama. Ni kipindi ambacho kinakujia ili kukupa mwanga wewe mtazamaji na msikilizaji wa Radio Sibuka FM ya kuweza kufahamu hoja mbalimbali anazoziibua mwalimu hapa studio, lakini kwa wakati fulani, kwa kipindi fulani anakuwa anashirikiana na wewe mtazamaji ama msikilizaji. Mimi ni Amina Chekanaye na kama kawaida nimemwalika Mwalimu Lwaitama hapa ili aje kufafanua mambo fulani fulani katika hoja zilizopita, lakini vile vile leo tutaibua hoja mpya vile vile. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, kama unataka kushirikiana na sisi katika kipindi hiki, namba yetu ya simu ni hii hapo chini inayopita hapo kwenye runinga yako, na wewe ambaye unatusikiliza hivi sasa, namba yetu ni 0714906484. Tuma ujumbe mfupi wa maandishi kadri uwezavyo, kama una maoni ama una ushauri ama una maswali. Na kama ilivyo ada, kipindi hiki inaanza kusoma ujumbe wako ambao umetumia kutokana na kipindi kilichopita, lakini leo mtazamaji na msikilizaji, ujumbe huu mwalimu hatoujibu. Badala yake leo tutazungumza mada mpya, lakini mwalimu Naidi atakuja kujibu ujumbe huo. Anasema mwalimu, mpaka lini Watanzania tutaendelea kuwa wavivu wa kufikiri? Hawa CCM wanasema wanavua gamba, ni kweli magamba yao yana madhara kuliko sumu yao. Wangesema wanatapika sumu yao ningewaelewa. Huyu anaitwa Tito Ngokunyehi, anatokea huko mkoani Tanga. Anasema hizo ni kwa fikra zako, lakini Mungu ndiye mwenye ujuzi wa habari zote, ndio maana akaleta mfumo mzima wa maisha, na ukifuata mfumo huo hautapotea. Keep it up in your mind. Anasema mwalimu, waziri mkuu, maana unastahili. Anaitwa Kise David, anatokea huko mkoani Arusha. Anasema CCM imeharibu nchi hii kwa kuwa wao wenyewe wanabishana na kupeana madaraka ili kulinda maslahi binafsi badala ya utaifa kwanza. Anasema ona sasa wanavyoanza kuingiza watoto wao UVCCM, wananchi fungukeni. Anaitwa Mwalimu Ndongole, hajaniambia anatokea wapi. Anasema mwalimu, hoja ya kujivua gamba CCM imeisha wapi? Anaitwa Kise David, huyo anatokea huko mkoani Arusha. Nasema mwalimu Lwaitama, hakika nakubali mafunzo yako, japo leo umenichanganya kidogo. Anasema kwani mara nyingi nimekusikia ukisema ni vema sasa tukabadili chama tawala, ila leo nimekusikia ukisema CCM ikimsimamisha Dr. Salim tusiangalie chama, na wewe huwezi kumpa Dr. Slaa ukamwacha Dr. Salim. Tafadhali ongeza umakini unapoelimisha ili ujikute na uweze kuangalia kwamba usije ukawaacha wanafunzi njia panda. Anasema yeye anakubaliana na hoja ya CCM kuwa imetosha kwa sasa, wapumzike, wajaribu nao kuwakosoa wenzao, na hii itakuwa ni kichocheo kikubwa cha maendeleo. Anaitwa Rafael, anatokea huko mkoani Mwanza. Anasema mwalimu hata yeye amepanga kwenye nyumba ya CCM. Siku moja CCM walimkuta anashabikia Chadema, anasema walimpiga faini 30,000. Je, hiyo ni haki? Anasema yeye anatamani CCM iondoke madarakani, lakini hataki jina lake lijulikane. Anasema kwa kweli atapoteza chumba chake cha biashara. Haya. Anasema mwalimu, napenda kujua ni kwa nini mikutano ya vyama pinzani haionyeshi kwenye taarifa za habari za televisheni zetu. Haya, huyu ameuliza swali hilo. Anaitwa Mudi Ramadhani, anatokea Kirumba huko mkoani Mwanza. Anasema hongera sana TV Sibuka na pongezeni kwa kazi nzuri. Anaitwa Dr. Manyaunyau, anatokea Tabata Mawenzi, bila shaka ni hapa jijini Dar es Salaam. Anasema Dr. Lwaitama, kama ungekuwa kijana tungekulazimisha ugombee urais, ila kuhusu adhabu ya kunyongwa iwe pale pale. Anasema yani, kwa mfano hata yeye akimuua mwenzie basi na yeye anyongwe. Anaitwa Msama, anatokea huko Temeke, bila shaka ni jijini Dar es Salaam.
Anasema ni kweli mwalimu, sasa hivi hatuangalii chama, sisi tunaangalia ubora wa kiongozi, lakini naomba utoe mtazamo wako kuhusu uchaguzi 2015. Anaitwa Dennis Bemeye, huyu anatokea huko mkoani Mwanza. Anasema nakupongeza sana mwalimu kwa busara zako. Ni kweli hukumu ya kifo haifai. Mbona Rwanda wauaji wa Kimbali wengi wao wamesamehewa? Anaitwa Mudi Ramadhani, anatokea Kirumba huko mkoani Mwanza. Anaitwa Sam kutoka Mbeya, anasema Chadema ndio chama, CCM hivi sasa kimelala. Haya, hayo ni mawazo yake. Anasema Dr. Lwaitama umenigusa sana ulivyomzungumzia Dr. Salim. Of course ni kiongozi mzuri, kuna faida kubwa Dr. Salim kuwa rais 2015. Haya, hayo ni mawazo yake vile vile. Anasema tatizo viongozi wanaiga nchi za nje, lakini baba wa taifa hakuacha habari hizo za kunyongwa. Anasema Mwalimu Lwaitama, wewe ni kiboko, ungekuwa rais ingekuwa safi, hakuna kama Lwaitama, mwadilifu, hana mfano. Haya, naitwa Muhammad Msama, kazi kweli kweli. Anasema mwalimu, mbona hujasema lolote juu ya safu mpya CCM? Anaitwa Msanga, Mwalimu Msanga huyu anatokea huko Dodoma. Mwalimu hujatia neno hapo. Anasema Lwaitama ni kama wengine tu. Anasema haya, huyu anasema Mwalimu Lwaitama ni kama wengine tu. Anasema hongera kwa hilo, maana umefanikiwa kwa 80% kushawishi na kuwapoteza wana CCM. Anaitwa D kutoka Arusha. Anasema Mwalimu Lwaitama hajawahi kufika Muheza Tanga, tunakuomba njoo kwenye midaharo. Anaitwa Risiki Magembe, anatokea huko mkoani Tanga. Ujumbe mwingine unasema kwa nini Nyerere hakuwahi kuonekana amevaa jezi za CCM? Hajaniambia anaitwa nani huyu, lakini ni ujumbe huo umetufikia hapa studio. Basi mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, kama nilivyokuambia kwamba mwalimu leo hatojibu maswali haya, lakini tutampa wakati mwingine atajibu maswali haya na mengine utakayotutumia kwa leo. Basi mwalimu, tuingie katika mada ya leo, ambapo leo tutaangalia mgogoro wa Palestina. Tutasafiri mpaka huko Palestina kwenda kuangalia Palestina kuna nini. Karibu sana mwalimu.
Asante sana. Mimi nawashukuru au wanao kama kawaida wanaotoa changamoto, wanaohoji, wanaodadisi, wanaokosoa hayo yanayojitokeza katika hoja ya Mwalimu Lwaitama. Hoja ya Mwalimu Lwaitama inatolewa na mtu wa kawaida kabisa, wala sio mwanasiasa, wala sio mtaalamu sana wa mambo yoyote yale. Ni raia tu wa kawaida ambaye anajishughulisha kusoma magazeti kila siku na kununua mengi na kusikiliza redio mbalimbali na kujiweka sawa. Anawakilisha wazo la mwananchi wa kawaida kutoa hoja juu ya mambo yanayoendelea yanayomzunguka. Kwa hiyo nawashukuru sana wote wanaoendelea, na kama ulivyosema ndugu mtangazaji, tutatafuta nafasi katika vipindi vinavyofuata kujielekeza kwenye moja kwa moja kwenye hoja zinazotolewa lakini kwa leo mimi ningeomba tuzungumze juu ya mgogoro wa Palestina, kwa sababu ukiuangalia kiundani una chembe chembe za dhana na mwelekeo ambao una mambo mengi yanayofanana na sisi vile vile ndani ya nchi, na nitaonyesha kwa sababu gani. La kwanza, mgogoro huu unatokana na historia ya Waingereza kupewa mamlaka na Umoja wa Mataifa kusimamia nchi ambayo ilikuwa inatawaliwa kwa niaba ya Umoja wa Mataifa, kuitayarisha ijitawale. Ni kama sisi hapa Tanganyika tulikabidhiwa Waingereza watutayarishe tujitawale baadaye. Sio? Okay. Sehemu ya Palestina ilikuwa na yenyewe imechukuliwa na Umoja wa Mataifa kutoka kwenye utawala wa Waturuki, wa Ottoman Empire, wakapewa wao kwenye Umoja wa Mataifa ile ya baada ya vita ya kuu ya kwanza, League of Nations wanaita, waitayarishe kujitawala wenyewe. Baadaye Waingereza wale wakaanza kuchochea mambo mawili. Moja, kwamba Waarabu watake kujitawala wenyewe, lakini wakati ule ule kupitia kiongozi wao mmoja, waziri wa mambo ya nje alikuwa anaitwa Balfour anaita Balfour Declaration, maamuzi ya Balfour. Balfour akasema eti kwamba Wayahudi ambao walikuwa wameteseka huko Ulaya watafutiwe mahali ambapo wataita nyumbani. Tena kuna wakati fulani ilifikiriwa waletwe Uganda. Si ingekuwaje kama wangeletwa Uganda? Kwa hiyo wale Waingereza kama kawaida, yani nasema kama kawaida kwa sababu hata na kule Ireland Kule Uingereza kwenyewe wako pembezoni pale kuna kisiwa cha Ireland. Kuna Ireland kaskazini na Ireland ya kusini. Ireland kusini ni nchi huru. Ireland ya kaskazini eti ni sehemu ya dola himaya ya Waingereza. Yani inaitwa United Kingdom, yani eti ufalme ulioungana. Lakini huo ufalme ulioungana ni kuungana kwa kiini macho, kwa sababu ni makoloni tu, ni ukoloni wa Uingereza kwa Ireland, wakachukua, alafu walitakiwa kuitayarisha kujitawala, badala yake wakawapachika walowezi mle. Baadaye hao walowezi wakadai wao ni sehemu ya walowezi waliotoka Uingereza, sio bana?
Uingereza.
Baadaye hao walowezi wakadai kwamba hiyo Ireland ya kaskazini ni sehemu ya Uingereza, sio sehemu tena ya Ireland. Wakati watu wanaokaa pale ni wa Irish, yani ni watu wa Ireland, sio bana? Okay. Hivyo hivyo kwenye Mashariki ya Kati Waingereza wakatengeneza huu urafiki wa makundi ya Kiyahudi ambaye yalikuwa huko Ulaya, yaliyotesekwa Ulaya. Mimi maana yalitapakaa, kumbuka, yani ndio neno hata diaspora, ili neno tunatumia siku hizi unasikia diaspora, limetokana na Wayahudi kwamba walitapakaa dunia. Sio bana? Okay. Na ndio maana kitabu cha Shakespeare kimoja kinaitwa Mabepari wa Venisi, ambayo Nyerere alikitafsiri Mabepari wa Venisi. Wale mabepari wa Venisi, wale Venisi ni Italy. Yaani Shakespeare alikuwa anazungumza juu ya Uingereza, lakini anatoa hadithi yake kuhusu Italy, lakini anafanya kejeli tu, kwa sababu mabepari wa Venisi ni Wayahudi waliokuwa wanatoa, wanakupa mkopo wewe kama Shylock yule, sema, alafu wewe wanaomba wanasali ushindwe kulipa, kwa sababu unapopewa mkopo kuna unaweka rehani kitu, si ndio bana? Unaweka rehani, sio bana? Okay, unaambiwa yani wewe unakuja kukopa kwangu, weka rehani shamba lako basi. Ukishindwa kulipa baada ya muda fulani, mimi nachukua shamba. Mimi mara nyingi hiyo rehani uliyoweka ina thamani kubwa kuliko hela uliyokopa, si ndio bana? Sasa hata na humu mtaani si kuna watu wa namna ile bana, watu wanaoita Shylock, mapapa wa kunyonya na kufyonza damu ya watu wengine kwa kutumia matatizo yako. Maana wewe umefiwa au una mtoto anakwenda shule, unaweka rehani gari lako uliolinunua kwa shida kweli bwana, sio bwana? Okay. Alafu unakuja unashindwa kwa sababu gani? Siku uliyopanga kwamba nikipata mshahara ujao nitalipa, anaugua mtoto mwingine.
Hujapata. Au hela hujapata.
Si ndio inatokea dharura nyingine, hiyo hela utaipata wapi? Na yule siku ile ile anachekelea, anaenda hata na kusali. Mimi ni kwamba huyu jamaa ameshindwa, kwa sababu sasa hiyo rehani ndiye anachukua. Kwa hiyo hawa mabepari wa Venice walikuwa wanafanya vitu kama, na unakumbuka hata wale wanaoamini mambo ya Ukristo wanakumbuka kwamba kuna Yesu aliwahi, ambaye Waislamu wanaita Isa bin Mariam, na wenyewe wanamtambua Waislamu kwamba yeye ni mtume. Kwa hiyo lakini naye anawakanya watu wanaoendekeza sana mambo haya ya ubepari huu wa kumkopesha mtu ukamwekea rehani, halafu baadaye ukaja ukachukua mali aliyokupatia kwa rehani kwa sababu ya matatizo mengine na mengine na mengine anayompata, na wewe unazidi kunenepeana, sio kwa kufanya kazi. Hapo ndio neno la ubepari ni unyama linakotoka. Yaani maana huyu anaomba mvua inyeshe iharibu mazao yako usilipe kusudi achukue shamba lako. Si ndio bana? Sasa huyu si ni shetani? Yaani wewe unaombea mwenzako matatizo yampate akose kulipa, alafu ndio wewe ndio huyo utajirike. Yaani unatajirika kutokana na matatizo ya mwenzako. Si ndio bana? Sasa hawa mabepari wa Venice hawakuwa Venice tu Italy. Walikuwa duniani kote, huko Poland, huko sijui Ujerumani, sijui hata na Urusi ya zamani ile. Kwa hiyo matokeo yake haka kundi ka watu waliotokana na Uyahudi waliokuwa wanafanya biashara hasa hii ya fedha, ya kukopesha fedha, sio bana? Yani sasa wakawa wamechukiwa. Sasa ni kama hapa Afrika Mashariki watu wanaweza kuwachukia Wahindi kwa sababu ndio wanakopesha, ndio wenye mali, lakini sio Wahindi wote ni matajiri. Unakumbuka? Yaani watu wanafikiri kwamba Wahindi wote ni matajiri. Hakuna, yani watu Wahindi ni wachache matajiri. Lakini watu wanaweza katenga taswira kwamba kila Muhindi ni tajiri na watu wakawachukia, si ndio? Na kama akiweko mwanasiasa mjanja mjanja hivi anaweza kawachochea watu wakawachukia kabisa, wakataka kuwapiga mawe. Ilitokea Mwanza kwa wakati fulani hapa, sio bwana? Okay. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba Wayahudi, historia ya Mashariki ya Kati ndiyo hiyo. Yaani Wayahudi walitapakaa duniani, walikuwa wachapakazi kama watu wengine tu, lakini kwa sababu ukiwa umetoka, ni kama Wahindi wanapokuja hapa, walipokuja Afrika Mashariki, si wanaonekana ni wajanja sana na wachapakazi sana, lakini ukienda India kule si ni wako tofauti bana. Ni kama huko Afrika Magharibi, Walebanoni ndio kama Wahindi wa hapa, si ndio bana? Okay. Ulaya, Wahindi wa Ulaya wa enzi hizo walikuwa ni Wayahudi, ndio walikuwa wanashikilia mabenki, mikopo. Hata leo mabenki mengi duniani na mabiashara yanayotokana na hela kama hiyo, ikiwa ni pamoja na mashirika kwa mfano ya utangazaji kama CNN, ni mashirika yanayodhibitiwa na mabenki mengi yanadhibitiwa na Wahindi wa dunia ambao ni Wayahudi.
Wahindi.
Unanielewa? Sasa hii serikali ya Uingereza kwa ushawishi hawa watu matajiri wa Kiyahudi ambao walianzisha shirika lao wanaita Zionism, Uzayoni, sio bana? Wakapanga eti watafutiwe mahali bwana ambapo hawatabugudhiwa kwa sababu itakuwa ni dola lao tu, sio bana? Kwa hiyo mwanzoni wakafikiria juu ya kuwapeleka Uganda, wakaona huko bwana itakuwa vigumu kutengeneza hoja ambayo itakuwa na mashiko ya kidini kidini hivi, kwa sababu wangewapeleka Uganda ingekuwa kazi kuja kuwashawishi watu kwamba iliandikwa kwenye misaafu. Sasa hivi kwa kuwapeleka Mashariki ya Kati ambapo ndio walikuwepo mwanzoni, na kwa sababu hadithi nyingi zinazungumza juu ya inatoa mifano ya Wayahudi kwa watu teule wa Mungu na nini. Yaani wametafuta hii hadithi wameipamba pamba hivi, inawasaidia wao kuendelea, yani kufanya mabavu sasa, sio bana? Walishahama pale, ni kama Wangoni ambao walitokana na watu wa Hosa kule waliohamia huku kusini huku mwa Tanzania huku ambao wanaitwa Wangoni, lakini huko kwao walikuwa na majina mengine huko Afrika Kusini.
Wa Tanzania, Wangoni.
Sasa eti wahamie huku wawakute wa Matengo na Wandendeule sino wakina nani, alafu wasukume nje. Wawafanye ndio yani wakae kwenye makambi wawasukumize huko kwenye vipembezo huku kwenye Gaza huku kwenye West Bank huku, alafu sehemu yote pole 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 wachukue yote, sio bana? Lakini wale kilichowasaidia kwamba Waingereza walikuwa wanatawala pale, wakakubaliana nao, wakawasaidia kununua ardhi, wananunua ardhi, walianza kwa kununua ardhi kidogo kidogo kwenye nchi iliyokuwa inaitwa Palestina ya wote. Wayahudi walikuwa wanakaa pamoja na Waarabu kama tulivyo duniani kote, sio bana? Huyu hapa Mchaga au huyu Masai, wote tunaishi hivi hivi duniani, ndio tunavyoishi duniani. Lakini sasa hawa wakaanza kununua ardhi, wananunua ardhi, Yani ikaanza ukweli katika ardhi, yani wanaita Waingereza facts on the ground, yani ukweli ardhini, yani ukawa unaanza kubadilika, yani watu waliokuwa wachache wakaanza kuwa wengi kwa kununua ardhi, kununua. Baadaye wakaanza kupora kwa mabavu. Mara Umoja wa Mataifa mwaka 1000 Novemba 29 mwaka 1947, Umoja wa Mataifa kwa shinikizo la nchi za Magharibi ya Uingereza, Marekani wakapitisha azimio wanaita azimio la kugawa Palestina kusudi kutengeneza nyumbani kwa Wayahudi, yani nchi ambayo itakuwa ita Israeli. Na neno Israeli sinatoka kwenye Biblia, kwa hiyo likatumiwa sasa kusudi kutengeneza taswira ya udini udini hivi. Na Wayahudi wale wanao Wazayoni wanao waumini wa hii zana ya kutengeneza dola la Waisraeli peke yao, Wayahudi peke yao, ni Wayahudi wanaopenda kujifanya kwamba hii ndivyo ilivyotamkwa na Mungu, hii ni amri ya Mungu. Kwa hiyo wanapenda sana na wenyewe kujiingiza kwenye udini utetee utaifa, ambayo ni kitu cha hatari kutumia dini kutetea utaifa, kwa sababu utaifa unatakiwa kukusanya watu wote wa makabila mbalimbali, wa dini mbalimbali. Sio ndio? Marekani ni watu wa taifa lakini dini mbalimbali. Sio Tanzania taifa lakini dini mbalimbali. Sio sasa wewe ukitengeneza taifa kwa mfano la Iran ni taifa lakini dini moja ya Kiislamu. Unaelewa? Okay. Uingereza mwanzoni walisema taifa lakini dini ya Anglikana, na mkuu wa Anglikana ni malkia mwenyewe. Lakini hii ina matatizo kwa sababu ndani ya Uingereza ya leo kuna Waislamu, kuna Wahindu.
Mchanganyiko.
Sasa hii inaleta na mara nyingi hawaitamki sana sana hiyo, maana ukiitamka sana inaweza kaleta matatizo kwa sasa hivi. Lakini Wayahudi bila aibu wao wanatengeneza dola la dini moja Yani na watu wa aina moja katika dunia leo. Yani wao wenyewe Wayahudi wako Uingereza, wako Marekani, wako Poland, wako kila mahali. Lakini eti wanakwenda sehemu ambao wao walikuwa ndio wachache, wanatengeneza dola ambao wao ndio wenye mabavu, ndio wenye silaha na nuclear. Ikitokea Iran ikawa na nuclear ambayo sio nchi ya Kiyahudi na Kiarabu, wanachochea kwamba izuiliwe hata isiwe na mawazo hayo, hata isiwe na ujuzi wa namna yoyote ile, hata kama hawana silaha. Okay, ikitokea mtu yoyote, yani kwa hiyo matokeo hawa kwa sababu wametokana na watu wenye mapesa mengi nchi za magharibi, wenye kudhimiliki vyombo vizito kama CNN, ndio wenyewe wanavimiliki wale. Kwa hiyo matokeo wameweka ushawishi mkubwa, wakapata sehemu ile wakaigawa Palestina, wakaweka sehemu ya Wayahudi. Hiyo ni 47. Lakini kasehemu alikopewa alikuwa kadogo, na ilitarajiwa kwamba kutakuwako mataifa mawili, moja la Kiyahudi na nyingine la wengine waliobaki ambao ni wengi wao ni Waarabu. Sio okay? Waarabu ambao wengine ni Wakristo, wengine ni Waislamu. Walio wengi of course ni Waislamu. Lakini dola la Israeli hilo eti liwe dola la Wayahudi na waumini wa dini ya Kiyahudi basi, hamna mtu mwingine. Wengine wote watakuwa ni wakimbizi au wafanyikazi wa kuja na kuondoka. You know? Sasa juzi hapa, yani hiyo mgogoro umeendelea. Yani kila wakipiga of course Waarabu walikataa, walikataa hiyo kugawanywa kwa nchi ya Mwarabu mwenzao. Kwa hiyo vita imekuja ya huko wakati ule 48 Waingereza walipochomoka wakajiondoa wenyewe kama walivyofanya Rhodesia pale ambaye ni Zimbabwe ya leo. Si walichomoka wenyewe bila kukabidhi mtu yoyote. Wakaachia hao wajanja waliokuwa wanatumia mabavu na kuchoma nyumba za Waarabu na nini, wakachukua, wakakimbia.
Wakakimbia.
Wakazaliwa dola la Israeli kutokana na mapambano ya walowezi kama ilivyokuwa Rhodesia, kama ilivyokuwa 2010 makaburu wale walivyochukua na Afrika Kusini silikuwa inasimamiwa na Uingereza, si walichomoka wakakimbia, wakawaacha makaburu wakatawala Afrika Kusini tangu 1910 mpaka 1994 uhuru ulipopatikana, si ndio bana? Okay. Lakini Waingereza walichomoka wakaachia wale Wayahudi walowezi wakachukua nchi. Walikimbia Zimbabwe wakati wa Rhodesia wakawaachia walowezi. Wakakimbia kule nani 48 wakakimbia nani iliyokuwa inaitwa Palestina wakawaachia walowezi waliotengeneza dola lao kwa mabavu. Na vita ikaendelea, hiyo vita imeendelea mpaka ya 67, ya 83. Kila wakipigana na Waarabu kwa sababu Wayahudi wana nchi ya dola, wana nchi za magharibi zinaunga mkono, hasa Marekani, wanazidi kuchukua ardhi, wanazidi kuchukua ardhi mpaka sehemu ya kusema kwamba utaweka dola mbili, moja ya Palestina, moja ya Israeli, haipo.
Wananchi.
Kwa sababu hata na sasa hivi Wayahudi wanaendelea kujenga makazi kwenye sehemu ambayo Umoja wa Mataifa zamani hizo 67 ilisema walau mipaka hii ya 67 basi, baada ya vita ile ya nani wakati wa NASA na nani. Lakini Wayahudi wamegoma.
Lakini mwalimu, hebu kwanza tunani hapo hapo. Hawa jamaa inaonekana kwamba ni wabishi, wajeuri, watukutu, na tumeona wameshaleta madhara mengi kabla ya hata ya nchi hiyo kubaki kujitawala yenyewe. Lakini sasa hawa na tumeona wanazidi tu kununua tu, kuchukua tu, kujimilikisha tu maeneo kwa kutumia nguvu. Pengine silaha yao ni nini hasa? Kwa sababu kuna Umoja wa Mataifa,
Sasa ndio nataka nielekee huko kwamba juzi hapa tarehe 29 Novemba 2012, tarehe ile ile mwaka 47 ambapo azimio la General Assembly, ile baraza kuu la Umoja wa Mataifa lililosema sasa kutakuweko dola la Israeli na dola la Palestina kwa kugawa Palestina. Sasa 2012 tarehe ile ile Novemba tarehe 29 Umoja wa Mataifa kwa kura nyingi kuondoa hiyo ya Uingereza na wafuasi wao wachache ambao sio zaidi ya 9, sio bana, okay? Wakasema dola la Palestina sasa na lenyewe litambuliwe, lipewe hadhi. Halipo kwa sababu ardhi yenyewe inakaliwa na Wayahudi.
Wayahudi.
Umoja wa Mataifa kwenye baraza kuu ukapitisha hiyo azimio kwamba yani na mamlaka ya Palestina ipewe hadhi ya dola, yani ya taifa, si ndio bana? Okay.
Ili waweze kujitawala wenyewe.
Sasa wanavyosema hivyo kwa sababu hao waliomba Mamlaka ya Palestina iliomba kwamba yani watambuliwe kama dola na Umoja wa Mataifa kwa mipaka ya 67. Sasa hapo ndio kuna kasheshe, kwa sababu Israeli hawataki mipaka ya mwaka 67. Kwa sababu hiyo wanaendelea kujenga makazi kwenye ardhi waliochukua kwa mabavu, sio bwana? Okay, wanaendelea kuwaruhusu watu wanatoka Ulaya, Wayahudi wanaotoka Ulaya huko, waliokosa ardhi huko wanarudishwa hapa kukaa kwenye ardhi ambayo yani hata haijapita karne moja, haijapita yani muongo mmoja, ilikuwa imekaliwa na Waarabu, sio bwana?
Wayahudi.
Kwa hiyo sasa ukifikiria yani kwamba mwaka Umoja wa Mataifa, wewe unasema yani jeuri hii wanaipata wapi? Jeuri ziko mbili. Jeuri kwamba yani hii dhana ya kutengeneza dola la Wayahudi peke yao katika dunia ambayo yani watu tunaishi pamoja, tunaishi kama majirani na watu wengine, sio bana? Hakuna anayetafuta dola la leo linatokana na watu mbalimbali, sio yani watu wa kabila moja, sio watu wa taifa moja, watu wa mataifa mengi wanakuwa pamoja. Sisi hapa hatuwezi kusema kwamba yani watu wa mataifa ya Ulaya walio na uzao wa mataifa ya Ulaya waondoke, au wa mataifa ya Asia waondoke, au wa mataifa wa Uarabuni waondoke. Tutalaumiwa duniani. Lakini hawa wana kwamba wanaoshabikia dhana hii ya uzioni ni mapapa wakubwa wa kibepari, hasa ya mabenki. Kwa hiyo hawa wana ushawishi mkubwa juu ya serikali ya Marekani. Serikali ya Marekani, ukitaka kuchaguliwa rais wa Marekani, dhubutu ukosoe sera ya kutetea Israeli, utapata urais. Kwa hiyo yani maana hawa yani wanadhibiti vyombo vya dola, wanadhibiti vyombo vya fedha, wanadhibiti vyombo vya matangazo hiyo binafsi, lakini ni inadhibitiwa na wao. Kwa hiyo ndio jeuri wao. Lakini jeuri kubwa zaidi ni kwamba ni kukosekana kwa umoja kati ya nchi za Kiarabu na zenye Waislamu wengi, kwa sababu dharau inayofanywa kwa watu wa Waarabu, dharau ino na mateso yanayofanywa kwa watu wenye mwelekeo wa Uislamu, kwa sababu kwa mfano hata na mji wa Jerusalem unatakiwa kuwa ni muhimu kwa madhehebu mbalimbali pamoja na Waislamu na Wakristo lakini Israeli yani licha ya kwamba yani azimio lililoanzisha Israeli la Umoja wa Mataifa lilisema Jerusalem itakuwa na mamlaka maalum kwa sababu ni wote wanashiriki, sio bana? Na ndio maana wao walipowapatia waruhusu kuwa na dola ya Israeli, mji mkuu wao ulitakiwa kuwa Tel Aviv, lakini wao wamejihamisha, wamejipeleka Jerusalem, yani kwa lengo la kusema kwamba ni Palestina yote ni yetu. Sasa juzi eti wanakataa ile kuwapa dhana tu, kuwapa heshima tu, yani mamlaka ya Palestina, yani kuwapa heshima tu ya kwamba yani nyie sasa mnaweza mkajitambulisha kama dola, kama taifa hilo tu, kama ambavyo yani ilivyokuwa imekubaliwa tangu miaka 1947, ila Waarabu walikataa.
Kama
Sasa Waarabu wamekubali, yani Waarabu sasa kwa mara ya kwanza wamekubali dhana ya lengo la Umoja wa Mataifa la kwamba yani kuweko madola mawili, Marekani na Israeli, na rafiki zao wanakataa. Mimi wanasema hapana, wanasema ili kusudi mtambuliwe lazima mzungumze. Sasa lakini Israeli yenyewe ilipoanzishwa walizungumza na Waarabu waliokuwa wengi wakati ule? Hapana.
hapana.
Sasa leo hii kama yani kutambua tu kwamba yani kutambua ni kutambua lengo la azimio la Umoja wa Mataifa la mwaka 47 kwa kweli, si kwamba yani kuna mataifa mawili basi, na kwamba tunashukuru, yani Umoja wa Mataifa ilitakiwa kushukuru pamoja na Uingereza pamoja na Marekani na Israeli, kushukuru Waarabu kwamba sasa wamekubali kwamba yani kuwepo madola mawili ambapo ilikuwa dola moja. Wamekubali, yani watu wamekubali. Sasa wao wenyewe sasa hawataki, kwa sababu sasa wao wameshaona kwamba kumbe tunaweza kuwavurumisha tukawaondoa hapa, tukachukua sehemu kubwa zaidi na hawa tukawarudisha huko.
Sasa wenyewe hawataki.
Yani Waarabu wote walioko kwenye sehemu ambayo Wayahudi wanataka waweza wakasukumizwa huko kwenye, wakapelekwa Jordan huko, wakapelekwa Misri huko, wakapelekwa Syria huko ambapo wanauana huko, shauri yao, sio bana? Kwa hiyo sasa ndio ninachosema, hiyo ndio kiini cha vurugu zote duniani ambazo zimetufanya hata leo hii ukienda kwenye viwanja vya ndege unachekiwa tangu asubuhi mpaka jioni, kisa ugaidi. Lakini ugaidi umetokana na watu wanaoitwa magaidi, lakini ukiangalia wengi wao wanatokana na hasira hii, ghadhabu hii iliyotengenezwa kwa makusudi.
Na kutengeneza dola mbili zenye ushabiki wa kidini na utaifa, mahali ambapo ilikuwako dola moja, taifa moja la Palestina lenye watu wote, dini mbalimbali, kama ilivyo Tanzania. Wewe jiulize, Tanzania hapa tunaishi Waislamu na Wakristo. Sasa hivi tukiruhusu dola moja linayotengenezwa kwa misingi ya dini tu, kesho na kesho kutwa si tunawapa nguvu, tunawapa hoja wale ambao wanataka kwamba hii dola yote iwe ya Kiislamu au dola yote iwe ya Kristo, au tugawanye nchi, Waislamu hata Dar es Salaam wao wanakaa sehemu fulani na Wakristo hata na wewe mtangazaji unaona unacheka kwa sababu haieleweki, unaweza ukapata dunia ya wapi hiyo ambao watu wataishi namna ile. Lakini ndivyo ilivyo kwa kuendekeza dhana ya Israeli. Lakini hata na hii ya juzi ya kusema okay, basi bwana, katika hapa katikati, katika kipindi cha mpito, basi tuweke dola moja la Waisraeli kwa sababu waliteswa huko, wakaumizwa sana, wala wajiamini watengeneze dola ambalo ni wao wenyewe, sawa. Lakini sasa basi tukubaliane juu ya mipaka na ardhi ipi. 47 mlipewa kisehemu kidogo. Sasa nyie mmekuwa mnatumia vita kupanuka na kupanuka. Sasa Umoja wa Mataifa, haya basi panuka, lakini mipaka ya 67 inatosha. Lakini hata na hiyo watu hawataki. Alafu pili, sasa hivi ikitokea wenye hasira, Waarabu wenye hasira, sio bwana, na wenyewe wanaochanganya mambo ya udini tena, yani kama Hizbullah, kama wa Hizbullah wa Lebanon au Hamas wa Gaza wale wanachanganya vitu ambavyo havitakiwi kuchanganywa, yani uzalendo na mambo ya udini. Wakatuma kabomu kamoja kakaleta mtafaruku hivi, wanakufa labda mtu mmoja au hamna aliyefariki kule Tel Aviv. Yaani Wayahudi watawashukia mji mzima wa Gaza na kufyagilia mbali bila kujali watoto. Sasa ni kama mtu, wewe mtu ameiba mali yako, amejificha nyumba ya fulani, wewe unaifyeka nyumba ile yote pamoja na wanyama na kunguni walioko mle na binadamu wote unafyeka. Inaruhusiwa hiyo duniani? Na inaturudisha niyo kuwa nazungumza kutafuta haki kwa njia ya ukatili kwa watu wengine, kutafuta haki kwa njia ya kulipiza kisasi au kumaliza moja kwa moja, ni maliza hii tatizo nalimaliza moja kwa moja. Ni kama hata na Hitler alikuwa anafikiria kwamba yani niwamalize, ni awaweke kwenye sehemu fulani Wayahudi wale, ndio walikuwa yani kama huku jamaa mmoja hapa, mwanasiasa mmoja mapachari hapa mwenye ukaburu sana, alikuwa anawaita eti magabachori, anawaita Wahindi eti magabachori, uwaweke mahali hivi wanyunyizie nani gesi wafe. You know, yani eti umemaliza tatizo. Sasa Israeli hawa hawa waliotokana na kuteswa Ulaya na mauaji ya kimbali ya namna ile, hawa hawa hawashituki kabisa, yani wanaendelea kuchochea vurugu hizi Mashariki ya Kati kwa kukataa kuishi pamoja na kwa hiyo ndio ninachosema Watanzania wanapozungumza mambo yao haya yana matofauti yao haya ya kidini, ya kikabila, unasikia wasijui Wasonjo wanapigana na Wamasai, unasikia sijui huko Kilosa sijui eti Wasukuma wanapigana na watu eti wanaojifikiria ni wazao wa Kilosa. Unasikia huko Usangu sijui eti wafugaji wamekujaje hapa. Haya yote hayo yanatokana na kuendekeza dhana ya kwamba eti mtu aliyetangulia hapa ndiyo mwenyeji, wengine waondoke. Hiyo haiwezi kuwa dhana nzuri kwa dunia ya leo hii, na ndio maana nasema tusilichukulie hili swala la Mashariki ya Kati, swala la Palestina kwamba alituhusu. Linajenga mbegu mbaya ya ubaguzi, linajenga mbegu mbaya, sumu, linaweka sumu kwenye mahusiano kati ya Wakristo na Waislamu ambao wameishi miaka yote duniani, wako pamoja. Kwanza hata dini yao yenyewe inachimbuka mahali pamoja. Wote wanataja Yusufu, Ibrahimu, Mariamu, wote wanataja watu wale wale. Ni kama watu wametokana na ubinamu mmoja, ukoo mmoja. Sasa wanapiganaje duniani? Na huku nyuma walikuwa wanaishi pamoja, wanabishana bishana, haya marumbano ya kisomi tu, yani wanataaluma wa dini wanabishana, lakini hakuna kuuana, hakuna mauaji ya kimbali. Kwa hiyo ninachosisitiza hoja ya Mwalimu Lwaitama kwa wiki hii ni kwamba tujihadhari na kuswagwa kimawazo na kutekwa kimawazo na mawazo ya kwamba swala la Palestina ni kati ya Waarabu na Waisraeli, na Waisraeli kama we ni Mkristo ni watu walioteuliwa, kwa hiyo ni rafiki zako, wanachofanya ni sawa, wasibugudhiwe. Na kama we ni Muislamu, kila wanachofanya Waarabu na Wapalestina ni sawa, kwa sababu we ni Muislamu. Hayo mawazo yana hizo sumu hizo zinanituma mimi kusema tusilione hilo swala halituhusu. Ni swala linalotuhusu, ni swala ambalo tuendelee kujielimisha juu yake. Na Watanzania licha ya matatizo yetu yote haya, huko nyuma Mwalimu alitufundisha, Mwalimu Nyerere alitufundisha tusijitenge na dunia. Mambo yanayoendelea duniani yanaweza kutusaidia kufuta hata na sumu za humu ndani, za kubaguana, za kutengana, za kuendekeza mno ubinafsi wa kutofikiria wenzako kwamba wataumia au wataumia nikifanya hivi. Kwa hiyo hoja yangu ya wiki hii ndio hiyo, kwamba Watanzania tukisikia swala la Palestina tujielimishe zaidi. Hapa nimetoa tu kidogo tu, fununu tu. Inatakiwa kila Mtanzania ajipeleke mbele, atafute, yani ajue zaidi. Lakini hii nilichotengeneza hapa, hii hoja niliyotengeneza hapa ni ya kuwahimiza Watanzania wasilione hilo. Na nashukuru serikali ya Tanzania ilipiga kura pamoja na serikali ya Ufaransa, serikali nyingi za Ulaya, kuondoa Uingereza ambaye ilijificha chini ya uvungu kama mbuni, ikatoroka kupiga kura kwa sababu ni rafiki wa karibu wa Marekani, na Marekani ilitembeza ikatafuta vinchi vya ajabu ajabu ndio vikapiga kura ya hapana. Hata na Ujerumani ambao wanaogopa wasije wakaonekana kwamba wanawasonga Wayahudi ambao waliteswa kwao, na wenyewe safari hii hawakuungana na Uingereza. Wenyewe walijificha kama Waingereza wa kupiga kura. Lakini Wafaransa lazima tukubali, na mataifa mengine ya Ulaya yalipiga kura ya wazi wazi kwamba hapana. Kama Waarabu wamefika mahali sasa wamekubali kwamba kuweko dola mbili, tuwasaidie wakubali kwamba yani jamani, Wayahudi nao waache waanze mwanzoni wawe na dola lao, lakini wasiendelee kujazana, yani kuchukua ardhi zaidi na zaidi na zaidi. Hapana, sio bana, wakae kwenye mipaka ya 67, alafu tuanze polepole polepole, wataishi pamoja. Wataishi wapi bana? Wakawa majirani na huku, kwani Wayahudi mahali mengine duniani si wanaishi pamoja na Waarabu pamoja? Marekani Waarabu na Wayahudi si wanakaa pamoja nchi moja, si ndio bana? Yani huku Tunisia si wanakaa. Kwa hiyo hata na hapa baadaye wanaweza katengeneza shirikisho kama alivyokuwa anafikiria mwaka 47 kwamba itakuwa kwa walau kwenye mambo ya uchumi watashirikiana, si ndio bana? Itakuwako sehemu majimbo, lakini mwisho wa siku itakuwa lazima washirikiane, kwa sababu hata na leo hii unakuta kwenye uchumi wa Israeli ni mkubwa, unahitaji rasilimali watu. Kwa hiyo wakati mwingine Waarabu wanafanya kazi Israeli, sio bana, lakini wafanya kazi kama wakati wa ukoloni nani ukaburu wa Afrika Kusini, kwenye heti hiyo inayoitwa Afrika Kusini ya wazungu, Waafrika wanakwenda kule kama vibarua ambao hawana haki za kiraia. Wanafanya kazi na kurudishwa huko, na kuna kila mahali wanachungwa, wanaangaliwa. Sasa hata kiuchumi haina maana. Kwa ninachosema Watanzania tushukuru kwanza serikali yetu kwamba ilipiga kura pamoja na busara za dunia. Mimi mnanielewa bana, na kukataa kushawishiwa na Uingereza wa Marekani. Maana wa Marekani walitafuta nchi zote
Niseme hapana.
ziseme hapana. Kwa hiyo kwa Tanzania kwa hilo lazima tupongeze hiyo serikali ya chama cha CCM. Maana nakumbuka kuna mmoja wa wasikilizaji na mtazamaji aliyesema kwamba sasa mbona tena unazungumza juu ya Salimu kwamba utampiga kura. Mimi natoa hoja hapa sio ya chuki za vyama, hapana. Mimi nasema kama CCM ikisema 2 mara 2 ni 4, nitasema ni sawa. Siwezi kusema unajua 2 mara 2 haiwezi kuwa sawa kwa sababu imetamkwa na CCM. Hapana. Kama yani CCM itadhubutu, mimi sijui kama itafika huko, mimi sijui. Mimi ninachosema ni kwamba ikijaribu ikaipata hiyo hesabu kwamba 2 mara 2 ni 4, badala ya kama kawaida yake kusema 2 mara 2 ni 5. Mimi ikishasema 2 mara 2 ni 5 nasema tuwape kura Chadema ambao walau wana 2 mara 2 ni 4. Lakini kama wakija na jibu sahihi, unaona tunawapa.
Sawa.
Kwa hiyo na hii ndio hasa hoja yenyewe hata juu ya Palestina. Wapalestina mwanzoni walikataa hoja kata kata ya kuweko dola Wa Israeli, sio? Kwa sababu ilikuwa ni nchi moja. Lakini wamefika mahali tumeuana, tumeuana, tumeuana. Duniani ugaidi umeharibu.
Wamechoka sasa.
Yani hatuwezi kufika mahali Waislamu na Wakristo wakaishi vizuri. Na hapa Tanzania juzi uliona hapa Mbagala, uliona Zanzibar. Yani kidogo tu ukiwasha kiberiti hapa unaweza kashangaa kabisa watu waliokuwa wanapeana chumvi wanachinjana sasa hivi. Sio bwana? Ndio nasema tusiwe na misimamo inayojifunga. Unanielewa bwana? Okay? Yani kama huyo uliyekuwa jana uweze kumpigia kura akisema kitu cha busara, sio bwana? Okay? Huwezi kusema yani hiki sio cha busara, lakini unaomba, sio unaomba kama yule Shylock kwamba sisi akasema jambo la busara. Unaomba awe na jambo la busara, kwa sababu mimi na uhakika kwamba ukiwa na mtu kama rais anaitwa Salim, hata na chama cha upinzani kama Chadema na CUF na TLP itashamiri, kwa sababu wewe ni mtu mwanademokrasia halisi, sio mtu ambaye anafanya vitu vya ajabu ajabu, sio bwana? Okay? Kwa sababu wengine hawa hawakubali demokrasia ya vyama vingi kwa ukweli, kwa sababu wanataka kutumia kuodhiwa kwa serikali na chama kimoja milele kujineemesha wao, sio kwamba wana lengo lolote zaidi ya kujineemesha. Kwa hiyo ndio nasema hii hoja ya Palestina tusiwe tunaipeka pembeni. Wakati mwingine nasoma magazeti, unaona magazeti sijui ya maalumu sijui ya Wakristo wanashabikia mambo ya Israeli. Hapana, tukatae hiyo. Unaona bana? Na wakati mwingine unakuta magazeti yanayoshabikia mambo ya Kiislamu ndio yanajipambanua katika kushabikia mambo ya Palestina. Hapana, wote Wakristo na Waislamu tuseme hapana kwa dhana ya kubaguana, kwa dhana ya kubaguana kwa misingi ya dini. Hapana kwa dhana ya mtu alikuwa tajiri mahali pengine, ameteswa mahali pengine, anakuja anachukua ardhi tena kwa kupewa na kwa azimio la Umoja wa Mataifa, halafu kesho yake anadharau Umoja wa Mataifa. Unapomwambia mtambue basi na mwenzako ambaye ardhi yake ndio umechukua. Sasa mtambue basi na yeye ana kasehemu kake, na usijenge makazi juu ya sehemu yake kwa uchokozi. Unaona bana? Alafu huyu jamaa anadharau Umoja wa Mataifa. Yaani Israeli ya leo iliyotengenezwa na Umoja wa Mataifa inadharau Umoja wa Mataifa. Eti kwa sababu sasa hivi wana nyuklia, sasa hivi wana mabavu, mabavu zaidi ya Mungu. Mimi nawashangaa, yani ni watu ambao wanajivalika vibandiko, wanajifanya watu wa dini. Alafu mambo wanayofanya hayafanani na mambo ya Mungu. Mungu ni mtu ambaye sitegemei kwamba yani ana mtu anakuwa na misimamo ya kwamba yani milele na milele kuapiza nitawachinja wasiofanana na mimi. Hawezi kuwa Mungu wa namna ile. Kwa sababu yeye anafanana na sisi wote. Mbilikimo na huyu mtu mrefu sijui nini, wote wanafanana na Mungu. Ndio siri ya Mungu yenyewe hiyo. Sasa ndio ninachosisitiza hoja hii ya Watanzania kutopuuza swala la Palestina, kutoliona ni mbali, haliwahusu. Hapana, linatuhusu kwa sababu linasambaza sumu mbaya. Kutotatuliwa vizuri kunasambaza sumu mbaya. Na nashukuru serikali ya Tanzania kwamba safari hii ilipiga kura Umoja wa Mataifa, Baraza Kuu, kuunga mkono kutambua mamlaka ya Palestina kama dola, na naomba serikali hii iendelee hivyo hivyo. Kwa mfano, ikatai kuwa inaburuzwa kuhusu Iran, kwamba eti Iran isiwe inataka kutengeneza nuclear, isiwe na mawazo ya kwa nini? Yani Israel tayari ina nuclear. Nchi zote za Mashariki ya Kati, nchi zote za dunia zikae chini ziseme tufute kabisa mambo ya kuwa na silaha za nuclear. Sio eti unatafuta, yani nchi zote ziendelee kuwa nayo, lakini nchi zenye Uislamu usioeleweka, zizuiliwe hiyo. Sio bana? Mbona Pakistani na nchi ya Kiislamu na yenyewe ina silaha? Au kwa sababu hiyo iko wako karibu na Wamarekani, wakiwa karibu na Wamarekani hao wanaruhusiwa kuna. Sasa hii ni unafiki. Na ndio inayojenga chuki duniani ambayo inaleta ugaidi, inaleta chuki hizi ambazo tunaziona hata na Tanzania hizi juzi juzi hapa, yani chuki za kupindukia dhidi ya watu kwa sababu ya mambo ya dini.
Lakini
Na hoja hii ya Palestina lengo lake ndio hilo, kupunguza munkari, tumia busara zaidi, wakubali wenzako wa dini nyingine, na kataa mambo ya kujitenga wewe mwenyewe kwa dini yako peke yako, kwa kundi moja, sijui Wayahudi peke yao. Hapana.
mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, huyo ni Mwalimu Lwaitama. Bila shaka leo ametufundisha historia ambayo nina imani kuna mtazamaji ama msikilizaji ambaye alikuwa haifahamu kama ambavyo mwalimu leo hii amezungumza. Basi mwalimu, mimi nikushukuru sana na nikukaribishe tena katika studio hizi ili uweze kutuelimisha zaidi na kutufumbua zaidi kama ambavyo wengi wanaamini hivyo.
Asante sana.
Mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, kama una maswali, una maoni ama una ushauri, namba yetu ya simu ni hii hapo chini kwa wewe ambaye unatutizama hivi sasa, lakini kwa wewe ambaye unatusikiliza, namba yetu ni 0714906484. Tuma ujumbe mfupi wa maandishi kama una maswali, una maoni ama una ushauri. Mimi ni Amina Chikanaye, asante sana na endelea kutazama TV Sibuka kwa vipindi vyote vinavyofuata.
Sasa hivi angalia, yani ilipotokea kwa Ruzo Zanzibar, waziri wa mambo ya ndani alipokwenda kukutana na viongozi Zanzibar na mwakilishi wa ubalozi wa Marekani, mwakilishi wa ubalozi wa Uingereza, mwakilishi ubalozi wa Norway, wanatafuta nini humu? Kama una mifugo hata mjini hapa, wewe kama huyu ana mifugo kidogo ana ahueni kuliko yule ambaye ana mifugo kabisa, si ndio bwana? Na huyo mwenye mifugo kwa sababu ya kuwa juu kidogo, hii inatia jeuri wakati mwingine. Hao wabara ambao wanasema kwamba hao Wazanzibari bwana, yani tumewabeba, hebu tukae chini tuelezane hiyo hoja ya kumbeba mtu imetoka wapi? Sisi wote ni CCM na tukipoteza jimbo na wewe utapata. Kwa hiyo inawezekana wakamshawishi akakubali akaendelea kama ambavyo tuliona Igunga, yule alituliza. Vyombo vya habari mara nyingi ndio hata na Rwanda ndio vilisaidia katika watu kuchinjana.